Hali gani na karibu sana katika Mshike Mshike Viwanjani unaohisaniwa na Maji ya Uhai. Mimi ni Fatma Abdallah Chikawe. Tuanze taarifa zetu. Kuelekea raundi ya 4 ya mashindano ya kombe la shirikisho la Azam Sports, shirikisho la soka Tanzania TFF limefanya mabadiliko kwa baadhi ya viwanja kwa kuhamisha baadhi ya mechi kutoka viwanja vilivyopangwa hapo awali. Mkurugenzi wa mashindano wa TFF Ephraim Agasti amesema uamuzi huo umekuja baada ya kuvikagua viwanja hivyo na kujiridhisha kwamba havifai kwa matumizi ya mashindano.
TFF haikuridhika navyo, au nitumie lugha straightforward, ni kwamba havijakidhi vigezo vya michezo husika. Hivyo timu hizo zitalazimika kutumia viwanja vingine vilivyopangwa. Mchezo kati ya Buseresere na Mtibwa, Buseresere wanatokea kule Buseresere, uwanja wao haujakidhi, na hata uwanja mwingine waliotaka kutumia wa Kahama nao haujakidhi. Kwa hiyo shirikisho limehamisha mchezo huu na utachezwa kwenye uwanja wa Nyamagana Mwanza. Pia mchezo kati ya JKT Tanzania ambao watacheza na Ndanda FC kutoka Mtwara, JKT wakiwa wenyeji. Shirikisho lilifanya pia ukaguzi kwenye viwanja na kwa bahati mbaya uwanja haukukidhi vigezo kwa ajili ya mchezo huu. Hivyo mchezo huu kati ya JKT Tanzania na Ndanda kutoka Mtwara utachezwa katika uwanja wa Azam Complex. Pia uwanja wa nyumbani wa Kiluvya United baada ya kufanya ukaguzi kwa huu mchezo unaofuata, hii round inayofuata hautoweza kutumika. Hivyo watatumia uwanja wa Mabatini Mlandizi kwa mchezo wake, ambapo watakuwa wenyeji wa Tanzania Prisons.
Naam, kutokana na maelezo hayo ya TFF tumemtafuta mwenyekiti wa JKT Tanzania Kanali Hassan Mabena, ambapo mwenzangu Timzo Kalugira yuko naye moja kwa moja kwa hivi sasa. Timzo, wa Tanzania wanataka kujua namna ambavyo JKT Tanzania imepokea maamuzi hayo.
Asante sana Fatma Chikawe, na kwa hivi sasa niko hapa nyumbani kwa Kanali Hassani Mabena ambaye yeye ni mwenyekiti wa timu ya JKT Tanzania Sports Club. Kanali, habari za midai?
Salama tu, habari za jioni.
Salama. Leo TFF tumeona kwamba kumefanyika mabadiliko kwenye baadhi ya timu kuelekea kwenye viwanja. Pengine kwenu ninyi mmepokea taarifa hizi?
Taarifa hizo tumezisikia kupitia vyombo vya habari. Ni kweli majira ya mchana nilipewa taarifa, kwa sababu nilikuwa kwenye majukumu mengine, nikapewa taarifa kwamba JKT Tanzania mchezo wake utachezwa na Ndanda saa 1 usiku siku ya tarehe 25. Lakini kwa kuwa mimi nafahamu chama chetu cha mpira, yani TFF, ni chama ambacho kina viongozi mahiri, viongozi ambao wamekuja kuleta mapinduzi makubwa katika soka letu. Naamini yule msemaji alikuwa anatoa zile taarifa, naweza nikasema kwamba aliteleza, kwa sababu sisi kama JKT Tanzania hatukupata taarifa zozote ambazo zilikuwa ni official, ambazo zimeelezea kama vile alivyoelezea kwamba kiwanja chetu hakijakidhi vigezo. Kwa jinsi mimi ninavyofahamu, wao kama waliona kwamba kiwanja chetu hakijakidhi vigezo, walipashwa watuandikie barua rasmi kabla ya kupanga ratiba, na barua ile ielezee sasa kwamba vigezo ambavyo hamjakidhi ni vifuatavyo. Wakishatueleza hivyo vigezo, sisi tutaangalia, je, tunaweza kuvitimiza kabla ya mchezo, na pengine wangetupa tarehe, lakini hilo halikufanyika. Badala yake ninachosema ni kwamba sisi tumesikia kwenye vyombo vya habari kama walivyosikia watu wengine. Kwa hiyo mchezo wetu kwenda kuchezwa Chamazi ni maamuzi ya TFF na sio maamuzi baina ya klabu, mdhamini na TFF kwa pamoja. Kwa hiyo kitu ambacho mimi nilikitegemea ni kwamba TFF wangetuita tukakaa meza moja, pengine na mdhamini wa mashindano hayo, ili sisi tungiridhia, basi hata tungisikia kwenye vyombo vya habari tungejua ni taarifa rasmi. Sasa swali, je, uwanja wa Chamazi ni uwanja wa nyumbani wa JKT Tanzania au Ni uwanja wa Ndanda. Mimi naweza nikasema ni neutral ground. Lakini wakati inafanyika draw walisema kwamba kuna timu ambayo itakuwa ni mwenyeji na kuna timu ambayo atakuwa ni mgeni. Kwa hiyo na draw ilivyofanyika moja kwa moja na ikasemekana kwamba sisi tutachezea uwanja wapi? Wa Mbweni. Sasa kwa kuwa nimetoka kusema hapo awali kwamba TFF ina viongozi mahiri, hili wameliona, na kwa sababu tarehe 25 bado ni mbali, naamini watakaa watalifanyia kazi. Na kama kutakuwa kuna haja ya kutukutanisha sisi JKT Tanzania pamoja na wao TFF pamoja na wadhamini wa mashindano haya, tukakubaliana, na pia wakatuachia sisi nafasi tuseme uwanja wetu wa nyumbani ni wapi. Tunaweza tukasema uwanja wetu wa nyumbani Samora Iringa, tunaweza tukasema Sokoine Mbeya, tunaweza tukasema hata Mwanza, hata Mkwakwani. Cha msingi vile viwanja ambavyo vinakizi nini? Vinakizi vigezo.
Sasa labda tuangalie kwenu ninyi, mnakubali endapo kama TFF ikibaki na msimamo wake, mtakubali kwenda Chamazi au mnabaki na msimamo wenu kuendelea kutumia uwanja wa Isamuhyo?
Uwanja wetu wa nyumbani sisi ni uwanja wa Meja Jenerali Michael Isamuhyo ambao ndio uwanja wa Mbweni, ndio uwanja wetu wa nyumbani. Kama utakuwa umenisikiliza katika
Naam, tukombe radhi kidogo katika kwa matangazo haya, lakini mwenzetu huyo Timzo Kalugira moja kwa moja akiwa na mwenyekiti wa timu hiyo JKT Tanzania, ambapo kubwa watu walikuwa wanatamani kufahamu nini msimamo wao, hasa baada ya kusikia kwamba wamebadilishiwa uwanja, mechi hiyo itakwenda kuchezwa Azam Complex Chamazi, na wamesema hapo hayo ni maamuzi ya TFF, sio maamuzi yao. Kwa hiyo wao wanaamini kuna njia mbadala inaweza kutumika, pengine ya mazungumzo mara baada ya kupata barua rasmi. Lakini katika hatua nyingine, kamati ya mashindano ya TFF iliyokutana Februari 13 mwaka huu, pamoja na mambo mengine, ilipitia taarifa za mchezo wa kombe la shirikisho la Azam Sports kati ya Green Warriors na Singida United, ambapo wachezaji Deus Kaseke wa Singida United na Shaban Dihile wa Green Warriors wamefungiwa mechi tatu na faini ya shilingi 500,000 kila mmoja. Wachezaji hao wamekutana na mkasa huo kwa kosa la kutoingia uwanjani na timu zao na hawakuwepo wakati timu hizo zikipeana mkono kwenye mchezo uliozikutanisha timu hizo mbili Januari 31 Azam Complex Chamazi. Na ni picha hapo wakati wa mchezo huo ambao ulichezwa Januari 31 Azam Complex Chamazi. Namuona kocha mkuu wa Singida United Hans van der Pluijm akiwa na meneja huyo Ibrahim wanazungumza, na hizo ni timu zikiwa zinaingia uwanjani, lakini Deus Kaseke na Shaban Dihile hawakuwepo na hawakuwepo hata wakati wa zoezi la kupeana mkono, na ndio maana wameadhibiwa mechi hizo kufungiwa kwa mechi tatu, lakini pia kutozwa faini ya shilingi 500,000. Nikwambie mchezaji mwingine wa Singida United Kambale Salita maarufu kama Papi Kambale yamepelekwa kwenye kamati ya nidhamu ya TFF kwa kosa la kumpiga mchezaji wa timu pinzani kwenye mchezo huo. Naam, tuelekee katika ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara baada ya dakika 540 bila kuruhusu bao kwenye VPL. Hatimaye vinara wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara Simba wameruhusu nyavu zao kuguswa na vijana wa Mwadui FC ya Shinyanga. Katika mchezo huo ulioshuhudia mlinzi wa Simba Juuko Murshid akitolewa kwa kadi nyekundu na kinara wa mabao Emmanuel Okwi akifunga bao lake la kwanza nje ya ardhi ya Dar es Salaam, ulimalizika kwa sare ya 2-2 huku mara zote Mwadui wakitoka nyuma na kusawazisha. Lakini mara ya mwisho Simba kuruhusu bao ilikuwa Novemba 26 mwaka jana kwenye mchezo dhidi ya Lipuli ambapo Asante Kwasi alifunga kwa mkwaju wa adhabu ndogo. Lakini baada ya hapo, naam, turejelee hiyo.
Akiwa mbao alifanya vizuri, alikuwa akipiga faulo nzuri sana akiwa mbao. Sasa tunataka tumuone akiwa na Lipuli ya Iringa.
Asante Kwasi! Nilisema Asante Kwasi ni moja kati ya wachezaji wazuri kupiga free kick. Yes!
Asante Kwasi huyo anaonekana katika uzi wa Lipuli, lakini baada ya hapo Asante akasajiliwa na Simba na ikaonekana hakuna mtu mwingine wa kuweza kuwafunga, kwani nyavu za Aishi Manula zilibaki kwa salama kwa michezo 6 mfululizo mpaka hii leo ambapo mkwaju mwingine wa adhabu ukaharibu rekodi hiyo.
Katika hatua nyingine nikwambie hali ya mshambuliaji wa klabu ya Simba John Raphael Bocco aliyeumia wakati wa mchezo wa leo inaimarika kidogo kidogo, tunaarifiwa hivyo, lakini uchunguzi wa kina utafanyika ili kubaini ukubwa wa tatizo lake. Bocco alishindwa kuendelea na mchezo na nafasi yake ikachukuliwa na Lodi Mavugo, lakini tunaarifiwa kwamba kidogo inaimarika na pengine tutajua chanzo zaidi ama nini zaidi kinaendelea kwa upande wa utabibu huko Simba. Ligi hiyo itaingia raundi ya 19 hapo kesho kwa mchezo mmoja kati ya Wanapaluhengo Lipuli FC dhidi ya Azam FC uwanja wa Samora mkoani Iringa. Huu ni mchezo muhimu kwa timu zote ikizingatiwa matokeo yao katika mechi zilizopita. Azam FC ambayo haijapata ushindi katika michezo miwili iliyopita itakutana na Lipuli ambayo pia haijapata matokeo mazuri katika michezo yao miwili iliyopita. Tukiwa tunaangazia sasa maandalizi kuelekea mchezo wenyewe utakaopigwa kwenye uwanja huo wa Samora, nikwambie hii leo viongozi wa Lipuli na Azam wamekutana kuzungumzia hali halisi ya mchezo, ambapo mwanamichezo wetu Zuhura Zuheri alikuwa shuhuda.
Sikwambia asubuhi.
Viongozi hao wa Lipuli FC na Azam FC ambao wamejikuta wakigongana katika ofisi ya mkuu wa wilaya ya Iringa Richard Kasesera, kwa pamoja wamezungumzia mtanange wa kesho, huku nyoyo zao zikionekana kudunda dunda kuashiria mchezo huo utakuwa ni mgumu kwa wote.
Tunakwenda tukiwa hatumbezi, tunakwenda tukiwa tunaamini ubora wa mtu tunayekwenda kukabiliana naye. Kwa hiyo kiufundi timu imejiandaa vya kutosha toka tulipomaliza mchezo wetu kule mkoani Pwani dhidi ya Ruvu Shooting. Matokeo hayakuwa mazuri sana, lakini pia nayo yanatupa changamoto ya kuweza kufanya vizuri katika michezo ya mbele, na tumedhamiria sasa michezo yote itakayochezwa Samora kwa sasa hatutaki kupoteza hata moja. Hata huko awali hakuna mchezo tuliotaka kupoteza, lakini ilitokea bahati mbaya, tunarekebisha, tunajifunza kwa makosa.
Mwalimu anafahamu game plan atacheza vipi katika mchezo wa kesho dhidi ya Lipuli, lakini lengo kuu tumekuja hapa kuja kupambana kuhakikisha kwamba tunacheza na tunapata matokeo mazuri uwanjani ili tuweze kuongeza point katika msimamo wetu wa Ligi Kuu Tanzania Bara.
Kama ilivyo kawaida kwa timu yoyote kuwa na mchezaji wa 12 ambaye ni shabiki.
Wanairinga niwakaribishe kwamba Ijumaa hii tuna mchezo sisi na Azam.
Shabiki nambari 1 wa Wanapaluhengo ambaye ni mkuu wa wilaya ya Iringa anawahamasisha mashabiki wenzake kujitokeza kwa wingi uwanjani kushabikia timu yao.
Azam tumeshawahi kucheza naye.
Naam, huu ni Mshike Mshike Viwanjani, tarejea kuja kuambia mengineyo mengi tulionayo. Karibu kwa mara nyingine tena katika Mshike Mshike Viwanjani, na kabla tujakwenda mapumziko tulikuwa tunaangazia kuelekea katika mchezo wa Lipuli na Azam. Nikufahamishe tu kuwa timu ya Azam FC leo imefanya mazoezi ya mwisho katika uwanja wa Samora tayari kwa ajili ya kuwakabili wapinzani wao. Lakini kocha mkuu wa Azam FC Aristica Cioaba anarejea katika bench baada ya kukosa michezo mitatu ya mzunguko wa pili akitumikia adhabu aliyopewa na bodi ya ligi. Akiongea mara baada ya mazoezi, kocha huyo amesema walishindwa kuibuka na ushindi katika mchezo uliopita kutokana na morali ya wachezaji kuwa chini na pia kuwakosa baadhi ya nyota wake muhimu.
Yes, you see, he's come back after the game from Kagera. Is Kagera not play good the first 45 minutes.
Ndio kama mnavyoona, tumetoka kucheza na Kagera.
I don't know what about the player, the moral after the game from Simba, the moral is go little bit down.
Kagera hatukucheza vizuri dakika 45 za kwanza. Sijui ni nini, ila baada ya mechi ya Simba morali kwa wachezaji ilishuka.
And some player from Kagera not play, like Morris have 3 yellow card, and another player is injured.
Pia baadhi ya wachezaji hawakucheza. Mfano Morris alikuwa na kadi tatu za njano. Pia baadhi walikuwa majeruhi.
Yaya Zaid is injured, Dani is injured, Shuya have the problem from family.
Yaya Zaidi majeruhi, Daniel majeruhi, Shua alikuwa na matatizo ya kifamilia.
And this is the some problem is go inside the new player, not play before, and after 45 minutes accommodation inside in the pitch, and the team is play well the second half from Kagera.
Tatizo likaja kwenye mabadiliko ya kikosi. Walicheza wachezaji ambao hawakucheza muda mrefu. Lakini baada ya kuzoea mazingira kipindi cha kwanza, wakabadilika na kucheza vizuri kipindi cha pili.
Cioaba ameongeza kuwa kikosi chake kimekamilika, hivyo wataibuka na ushindi.
About the game from tomorrow, the Morish is coming, is ready from the play. Yaya Zaid is ready from the play. I have the squad here.
Lakini kwa mechi ya kesho wachezaji wote watakuwepo.
Only Shuya not coming about is not coming from training, problem from family and not traveling, and is staying the Chamazi from a special program.
Morris atacheza, Yahya Zaidi atacheza na kikosi kamili isipokuwa kwa Shua tu ambaye ana matatizo ya kifamilia na ameshindwa kusafiri.
Another player, everybody is ready from tomorrow.
Amebaki Chamazi kwa programu maalum, lakini waliobakia wote wapo kamili na wapo tayari kubeba point tatu.
Play good and collect the 3 points.
Pia napenda kuwaomba mashabiki wajitokeze kuisapoti timu.
Also, I like talk from the supporter. The supporter need coming from the team and fighting together from the future.
Tupambane wote kupata matokeo. Ligi bado mbichi na tuna mashindano mengine pia ya kombe la shirikisho.
The league is not finished. I have another strong competition, the Federation Cup, and I need support the team.
Labda tunaweza kupata nafasi ya kucheza shirikisho Afrika, lakini mpira si mchezo wa maneno. Tunahitaji tupigane uwanjani.
Maybe we can go from Confederation Cup, but the football is not only talk, need to work inside in the pitch.
Ni Aristica Cioaba huyo, kocha mkuu wa Azam FC. Klabu ya PSG ya Ufaransa imelia na hujuma za waamuzi kwenye michezo yao ya ligi ya mabingwa na kusema jitihada zao za kuitawala Ulaya zinazimwa kwa makusudi na waamuzi. Rais wa klabu hiyo Nasser El Khelaifi na kocha wake Unai Emery wote wamesikitishwa na uchezeshaji mbovu wa mwamuzi Gianluca Rocchi kutoka Italia kwa kusababisha kipigo cha mabao 3-1 kutoka kwa miamba ya Hispania Real Madrid. Taarifa ifuatayo inaangazia kwa kina.
Wamiliki wa PSG, Oryx Qatar Sports Investments, wamewekeza mabilioni ya pesa kuifanya timu yao iogopeke Ulaya tangu wainunue mwaka 2011. Mwanzoni mwa msimu huu waliweka rekodi ya dunia kwa kutoa euro milioni 222 kumnunua nyota wa FC Barcelona Neymar Jr, wakitarajia kufanya vizuri kwenye ligi ya mabingwa baada ya kukosa mpinzani Ufaransa. Kipimo chao halisi cha kwanza kilikuwa mchezo dhidi ya Real Madrid, lakini kocha mkuu Unai Emery anaamini mwamuzi hakuwa upande wao. Kauli ya kocha huyu inaungwa mkono na rais wake Nasser Al Khelaifi ambaye anakumbuka machungu ya msimu uliopita katika ardhi hiyo hiyo ya Hispania pale waliporuhusu uongozi wao wa mabao 4-0 kupotea kimaajabu mikononi mwa FC Barcelona.
Kamati ya ushauri wa mkoa wa Mtwara RCC wamependekeza kwa msimu ujao wa ununuzi wa korosho kuichangia timu ya Ndanda FC kwa shilingi 5 ya kila kilo moja ya zao hilo ili kuweza kufikia kiasi cha uendeshaji wa timu hiyo kwa kuweza kuwalipa mishahara wachezaji wake, kwani Ndanda imekumbwa na ukata mkubwa wa fedha. Mohamed Mwaya anasimulizi zaidi.
Wadau na viongozi mkoani hapa wanasema klabu hiyo haiwezi kuendeshwa kwa kuchangishana kwenye bakuli, huku wakiendelea kutafuta njia mbadala ya kumpata mfadhili mwingine ambaye ataisaidia timu hiyo kulipa mishahara ya wachezaji wake.
Tunataka Ndanda wasiteremke, tuchukue hatua kile tunayoweza wasiteremke kama tulivyofanya mwaka jana, lakini tutafute jina ambayo kila mmoja Mtwara hii anasema hii ni ownership, kwamba hii ni timu ya mkoa na mimi inanihusu. Hii ya Ndanda inatupa tabu kushawishi michango kwa watu nje ya Ndanda.
Kama tutahakikisha wachezaji wanatoka Mtwara, kwa maana watu wanatoka Mtwara na timu ikaitwa Korosho kama alivyosema Mheshimiwa Mkuchika. Kwa takwimu zetu hizi tukichangia shilingi 5 tu ni sawa na shilingi milioni 950. Shilingi 5 tu. Shilingi 2 inapatikana katika AMCOS, na sisi viongozi kafanya mikutano kule kuhakikisha wanatuchangia shilingi 2 katika mapato yao. Lakini shilingi 5 au shilingi 2 nyingine anaweza akachangia watu wa vyama vikuu, wanapata ile shilingi 30. Ni sehemu ya kurudisha contribution katika jamii inayowazunguka.
Usipokuwa na kampuni, hata ukichanga milioni shilingi milioni 600 700 zitaishia mifukoni mwa watu, zitateleza, zitakuwa na kambale, hutazikuta na uwajibikaji utakuwa ni mdogo. Kwa hiyo tukizingatia katika hilo kwamba sasa tuone uwezekano huo, mchakato wa tume itakayokuwa inafanya utafiti ione uwezekano wa kuwa na kampuni ambayo itakuwa inaongoza timu yetu ya kimkoa.
Mwenyekiti wa kikao cha ushauri wa mkoa ambaye pia ni mkuu wa mkoa wa Mtwara, Gelasius Byakanwa, anasema wanapambana ili kuhakikisha timu inasalia ligi kuu, huku akiendelea na mipango endelevu ya kuhakikisha vyanzo vyao vya mapato ya ndani vinaweza saidia timu hiyo kuondokana na ukata wa fedha.
Hiyo Ndanda itaendeshwa kwa raha mstarehe. Kwa hiyo tunaendelea na harakati hizo kuona kama tutapata watu sahihi, lakini meanwhile lazima tumalize msimu kwa mechi zilizobaki na timu iendelee kubaki kwenye msimamo, kwenye ushiriki wa ligi.
Viongozi mkoani hapa wanadai watapambana kwa hudi na uvumba kuhakikisha timu hiyo inasalia katika ligi kuu, hivyo kutafuta jina lingine ukiachana na la Ndanda ambalo litakuwa linawakilisha mkoa wa Mtwara. Mohamed Mwaya, Azam Sports, Mtwara.
Kwa nukta hiyo niseme asante Maji ya Uhai wa dhamini na timu nzima. Mimi ni Fatma Abdallah Chikayo, siku mwema.